Ya Mungu, Godfrey Osotsi angekufa. Angekufa tusikie breaking news, Oburu Godfrey Osotsi amekufa. Hata huyo Oburu Odinga tungekusafirisha mbinguni. Tungekusafirisha. Hatuwezi kubali Godfrey Osotsi akufe na hiyo ndio the incoming governor of Vihiga County. Godfrey Osotsi angekufa. Angekufa tusikie breaking news, Oburu Godfrey Osotsi amekufa. Hata huyo Oburu Odinga tungekusafirisha mbinguni. Tungekusafirisha. Hatuwezi kubali Godfrey Osotsi akufe na hiyo ndio the incoming governor of Vihiga County 2027. Alafu saa hii mna organize venye atapigwa. Hao hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali mtu yoyote kutushurutisha katika nchi. Kenya ni nchi ya kidemokrasia na Godfrey Osotsi lazima apewe heshima yake. Sisi Godfrey, mtu ana organize kwenda kupiga Godfrey Osotsi na Godfrey Osotsi ako na pesa. Godfrey Osotsi si maskini, ako na pesa. Wenye Fred Ouda alikuwa ameorganize waende wapige Godfrey Osotsi ni vijana wadogo kutoka Kondele. Wanapewa shilingi 500 500 waende wavuruge, waende waue mtu. Sasa nani ako na faida? Si ni Godfrey Osotsi, mtu ako na pesa ataenda hospitali ajitibu. Nyinyi ndio wajinga. So Oburu Odinga, please, heshimu Waluhya. Na mimi naambia Waluhya, any politician mwenye atafuata Natembeya na atafuata Sifuna, huyo ni msaliti wa jamii. Mtu kama Paul Otuoma, mtu kama Fernandes Barasa, au ni wasaliti wa jamii ya Waluhya. Waluhya raundi wameamua watakuwa kitu kimoja chini ya Sifuna na Natembeya na Godfrey Osotsi. Au ndio Waluhya real. Mluhya original haizi fuata Oburu Odinga. Waluhya walikuwa wanafuata Raila juu Raila alikuwa mjukuu wa Rabongo Mumia. Lakini Oburu Odinga mamake alikuja na yeye, si ndugu ya Raila. Mamake alikuja na yeye. So Godfrey Osotsi, wewe mahali popote huko, sisi tunakuombea upone haraka. Lakini tusisikie breaking news yoyote. Hiyo tusisikie. Tusisikie breaking news yoyote about Godfrey Osotsi. Ikithubutu tusikie breaking news yoyote, Oburu Odinga, nimesema na ninarudia, tutakusafirisha pia wewe. Juu saa hii umefika 83 years. Hakuna chenye unafanya ya maana kwa hii dunia. Nikienda kwa mada ya pili, naenda kwa mada ya Ol Kalou pale. Hapa dunia kumbe nimeona kuna wanaanza, ndio tuingie kwa mada. Mimi kama kawaida, mimi ni mtu wa siasa, napenda kupiga siasa. Lakini tofauti na siasa, huwezi kuwa idle, lazima uende ufanye kazi. So kama kawaida mimi kazi yangu ni kupiga magari rangi. Lakini kusema ukweli bado sijapata uwezo ya kununua mashine compressor ya kupiga magari rangi. Na mimi naomba mtu yoyote wa one term ama hata mtu yoyote wa Mkenya yoyote mwenye anaweza simama na mimi anisaidie tu, anibaie tu hiyo compressor. Compressor is 35,000 but sina uwezo ya kubuy hiyo compressor. Mtu anaweza dhani labda ni jokes. Mimi naongea hapa kama jokes. Si jokes. Kama uniamini, hutaki kunitumia pesa, nibaie tu hiyo compressor na uniletee hapa kwa bunge, hapa Jacaranda. Ama hata ukinitumia pesa, mimi mwenyewe nitabuy hiyo machine na nikuje nionyeshe kwa media. Ndio ukuje uniamini hiyo machine nilikuwa serious, nilikuwa nataka hiyo machine. So mimi namba yangu ni hii. Namba yangu ni 0700 90 91 17. 0700 90 91 17. Na mimi nitashukuru sana. So mimi nikiingia kwa mada ya leo, kwa hii dunia kuna maajabu sana. Najua kuna watu wengine hapa Kenya wanahitaji tu kwenda mochari, walazimishe kuingia ndani ya fridge wakufie huko hata kama wako hai. Juu Wakenya tumechoka na wao. Unapata mtu kama former Kisumu Central MP Fred Ouda ana organize magoons, anatumiwa na William Ruto kuorganize magoons wapige Godfrey Osotsi. Please Fred Ouda, wewe ulikuwa former MP. Osotsi saa hii ni second term senator. Amepigania pale Senate mambo ya Vihiga County, venye Vihiga County inaweza endelea, devolution ya Vihiga County. Wewe mwenyewe the last time ulichaguliwa ni 2013. Lakini William Ruto anakutumia kukuja kuvuruga Godfrey Osotsi. Na Godfrey Osotsi hakuna makosa amefanyia wananchi. Godfrey Osotsi alikuwa deputy party leader wa ODM wakati baba Raila Amolo Odinga. Saa hii Ruto anatumia Wajaluo kama kondom. Na Wajaluo hawaoni hiyo. Wajaluo hawaoni. Mnatumiwa kuvuruga mashemeji wenyu. Na Waluhya ndio wamekuwa wakisimama na sisi kwa hizi muda zote. Hakuna jamii imekuwa isimama na Wajaluo kama si Waluhya. Ni Waluhya, hakuna Mkale atasimama na Mjaluo, hakuna 2027. Ni Mluhya tu mwenye sahii tunapiga vita huyu ndiye atakuja kusimama na sisi. So Oburu Odinga, Wewe Waluhya, mashemeji zetu washaamua, hawataki kuona sura yako Western, hawataki. Bora tu wewe umeonekana Western unapigwa. Bora tu umeonekana Western wewe unapigwa, Oburu Odinga. So wewe hakuna mahali utaenda. Waluhya washakukataa. Umefukuza kijana yao. Unaorganize kijana wao wauliwe. Hivi ndivyo venye mliorganize Raila akakufa. Wewe ndio ulisaliti Raila ukiwa pamoja na William Ruto mkaorganize venye Raila alikufa. Sasa hii tena mna organize venye Osotsi atakufa. Mwache ujinga bwana. Acheni ujinga, Oburu Odinga. Lazima muheshimu demokrasia ya hii nchi. Kila mtu akona ruhusa ya kufanya campaign mahali popote. Hakuna venye mtaorganize magoons waende wavuruge Godfrey Osotsi. Na Godfrey Osotsi ndio mwenye amekuwa akisimama na Raila Amolo Odinga wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Saa hii sasa mna organize watu kwenda kumpiga. Na Godfrey, mimi nataka nikwambie Oburu, haki ya Mungu, Godfrey Osotsi angekufa. Angekufa tusikie breaking news, Oburu, Godfrey Osotsi amekufa. Hata huyo Oburu Odinga tungekusafirisha mbinguni. Tungekusafirisha. Hatuwezi kubali Godfrey Osotsi akufe na hiyo ndio the incoming governor of Vihiga County 2027. Alafu saa hii mna organize venye atapigwa. Hao hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali mtu yoyote kutushurutisha katika nchi. Kenya ni nchi ya kidemokrasia na Godfrey Osotsi lazima apewe heshima yake. Sisi Godfrey, mtu ana organize kwenda kupiga Godfrey Osotsi na Godfrey Osotsi ako na pesa. Godfrey Osotsi si maskini, ako na pesa. Wenye Fred Ouda alikuwa ameorganize waende wapige Godfrey Osotsi ni vijana wadogo kutoka Kondele. Wanapewa shilingi 500 500 waende wavuruge, waende waue mtu. Sasa nani ako na faida? Si ni Godfrey Osotsi, mtu ako na pesa ataenda hospitali ajitibu. Nyinyi ndio wajinga. So Oburu Odinga, please, heshimu Waluhya. Na mimi naambia Waluhya, any politician mwenye atafuata Natembeya na atafuata Sifuna, huyo ni msaliti wa jamii. Mtu kama Paul Otuoma, mtu kama Fernandes Barasa, au ni wasaliti wa jamii ya Waluhya. Waluhya raundi wameamua watakuwa kitu kimoja chini ya Sifuna na Natembeya na Godfrey Osotsi. Au ndio Waluhya real. Mluhya original haizi fuata Oburu Odinga. Waluhya walikuwa wanafuata Raila juu Raila alikuwa mjukuu wa Rabongo Mumia. Lakini Oburu Odinga mamake alikuja na yeye, si ndugu ya Raila. Mamake alikuja na yeye. So Godfrey Osotsi, wewe mahali popote huko, sisi tunakuombea upone haraka. Lakini tusisikie breaking news yoyote. Hiyo tusisikie. Tusisikie breaking news yoyote about Godfrey Osotsi. Ikithubutu tusikie breaking news yoyote, Oburu Odinga, nimesema na ninarudia, tutakusafirisha pia wewe. Juu saa hii umefika 83 years. Hakuna chenye unafanya ya maana kwa hii dunia. Nikienda kwa mada ya pili, naenda kwa mada ya Ol Kalou pale. Hapa dunia kumbe nimeona kuna wana